Pamoja na mdogo wake Nene nyumbani kwake. Hawaamini kabisa kama mchizi ndo anamiliki huu mjengo. Mama ametoka hospitali kwa sasa, akakutana hii surprise ya maana tu, maana alikuwa hajawahi kuona mjengo wa mchizi. Filamu inaitwa Sugar Baby. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Kingsley na familia yake walikuwa wanaishi maisha ya kimaskini sana, lakini ghafla tu Kingsley amekuwa na utajiri wa kutosha. Mama haelewi, umewezaje hivi? Kupambana tu na baraka za Mungu. Sasa nini kipo nyuma ya hizi mali za Kingsley? Kwa nini mama ameshangaa hivi na imekuwaje? Filamu ndo kwanza inaanza hapa sasa. Kila kitu humu ndani mama na Nene walikuwa na shangaa tu. Sasa Nene ndoto yake kubwa ni kumiliki mgahawa. Kwa hiyo Kingsley akapambana kinoma kuitimiza hii ndoto yake, akampa mtaji pamoja na pesa ukarabati wa eneo, lakini pia kama haitoshi akamwagizia na vifaa kwa ajili ya kuanzia kazi. Kingsley anaishi maisha ya kitajiri sana, ana nyumba kali, anamiliki gari, lakini kifupi mchizi amejipata kwenye haya maisha. Baada ya mwezi mmoja kupita, mama akahitaji kuongea na mwanaye sasa. Mama akasema, najivunia sana mwanangu, umeivunja ile nyumba ya kijijini ukawa umejenga nyingine, kwa hiyo tunajivunia sana kwa hilo. Hata mzee wako huko alipo anajivunia sana wewe. Mchizi akasema ni neema za Mungu tu. Mwisho mama akamtaka mchizi aoe sasa ili awe na wajukuu, maana amechoka kumwona yuko peke yake hivi. Mwanangu, ukirudi nyumbani magari hayawezi kukupokea, unapaswa uoe ili niwabebe wajukuu zangu sasa hivi nikiwa na nguvu. Hata nyumba uliyoijenga kijijini sio yangu wala ya Nene. Nene ataolewa, ataondoka hapa, ile ni kwa ajili yako wewe na watoto wako. Sawa basi bana. Mama akampendekeza Chigozi, msichana ambaye ni mtoto wa kiongozi wa kanisa. King akasema amemsikia, atalifanyia kazi hilo, haupasi kunitafutia mke bana. King akaahidi atatafuta mke mwenyewe wa kumuoa. Mama akawa amekubaliana na hili. Sasa Kingsley anafanya kazi kwenye ofisi ya kuuza wanaume. Akifika ofisini huwa anaitwa Sugar Baby. Kwa sasa yeye ndo top player wa hii kampuni. Hii iko hivi, Madam V anamiliki vijana wengi sana, kwa hiyo mishanga zikihitaji mikito ya vijana huwa inakuja kuwanunua hapa na inatoa pesa ndefu sana. Ndio maana mchizi amefanikiwa mapema sana. King ana wateja wenye pesa vibaya mno. Hii kazi inamtaka asioe, ndio maana alipata ugumu sana kumkubalia mama yake. Kingsley ana mshikaji wake mmoja anaitwa Bricks, wanafanya kazi kwenye kampuni moja hawa. Huyu mchizi ndo kamleta Kingsley kwenye hii kazi. Basi bana, Kingsley leo akamwambia Bricks kuwa anataka kuacha kazi. Hii ikamshtua kinoma mchizi. King akasema anataka kuanzisha familia. Madam V hatafurahishwa na hili ujue, nafanya kwa ajili yangu, nimewekeza kwenye biashara nyingi tu na mama anahitaji sana nioe, siwezi kuendelea na haya maisha tena. Bricks akamsapoti hapo mwanaye na nini, akasema naye anatamani sana kuanzisha familia, awe na watoto na nini, lakini kuwa na mwanamke anaona ni mateso tu. Kwa hiyo akaona ni bora awe na mama mwenye mtoto wake. King akaona kama mchizi anataka maisha rahisi hivi. Bricks haamini kabisa kwenye kuwa na mwanamke mmoja, anaona ni hatari sana. Bas bana, leo mama kamleta Chigozi kumtambulisha kwa Kingsley. Unamkumbuka Chigozi? Mchizi ni kama amkumbuki hivi. Mtoto wa Sister Deborah, mtoto wa kiongozi wa kanisa. Mchizi akatoa salamu tu hapa, kama hajaridhishwa hivi. Mami ikabidi wapishe waongee wawili, lakini mwana anaongea nini sasa na Chigozi? Hajampenda kabisa. Mwamba naye akatoka kumfata mama yake. Mama, kwa nini umemwacha yule msichana sebleni kama vile? Chigozi sio msichana tu, ana tabia nzuri mno, anawajibika na amekulia kwenye familia ya Kikristo. Anakufaa kabisa yule, ananifaa mimi na nimemwona leo tu, ninamjua mama yake miaka mingi sana, na ninavyokuona wewe unaogopa wanawake, isitoshe hata kutongoza uwezi wewe. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nikusaidie. Au nimekosea? Hapana, kwanza siogopi wanawake, ninajiamini sana tu, lakini naweza kutafuta mwanamke mwenyewe. Usilete wasichana wako wa kanisani hapa tena, sawa? Leo King akaja ofisini kumwambia Madam V kuwa anataka kuanzisha familia. Madam V akafurahia sana hili. Mchizi akasema hawezi kuendelea na hii kazi kama akioa. Nani amesema huwezi kufanya? Hebu kaa hapo kwanza, nataka kuacha. Hivyo tu, unajua itaathiri kiasi gani biashara yangu? Wateja wangu wanaonilipa vizuri wanakutaka wewe. Mama akasema na vijana wake watatu wameoa na wanaendelea na kazi tu, kwa hiyo hata yeye anaweza kufanya hivyo. King akasema atamfundisha kijana yoyote yule ili awe bora kama yeye, lakini hawezi kufanya hii kazi tena akioa. Madam V akakubali, lakini lilikuwa ni pigo kubwa sana kwake. Biashara yake inaweza kuathirika kwa namna moja ama nyingine. Kuna mteja Nene huwa anampelekea chakula. Sasa leo kuna mahali anawahi kidogo, kwa hiyo akaomba kama vipi Kingsley amsaidie kumpatia, maana atakuja kuchukua hapa hapa nyumbani. Kingsley akakubali kwa ajili ya dada yake na nini, maana leo atashinda hapa nyumbani. Baada ya muda kupita, Nene akampigia simu Kingsley akamwambia kuwa yule mteja yupo getini anasubiri, kwa hiyo kama vipi ampelekee kile chakula. King baada ya kufika hapa getini, alichokiona mbele ya macho yake hakuamini kabisa. Alikutana na mwanamke mrembo sana. Naweza nikalijua jina lako ili nithibitishe kama hii oda ni ya kwako kweli? Bibia akasema anaitwa Kamsiochu Kurochas, kifupi anaweza kuitwa Kamsi. Mchizi akaomba namba za bibia na nini, bibia kuwa na makuu bana, akambless mwanetu. Hakutegemea kabisa kukutana na hili huwa hapa nje. Noma sana mtu wangu. Basi bana, siku iliyofuata Kingsley akampigia simu Kamsi, akasema nimekupigia simu kukwambia kuwa nilifurahi sana kukuona siku ile, Lakini pia nahitaji kukuona tena. Unajua haitakuwa rahisi eh? Nipo tayari kwa ajili ya changamoto yoyote ile. Cha msingi ni kuone tu. Kamsi akamtaka mchizi kama vipi amletee msosi tena. Hapo ndo ataonana tena. King akawa amekubali hiyo challenge bana. Mkataba wa Madam V na Kingsley umefika tamati tayari. Mchizi ameshatafuta vijana ambao amewafundisha. Madam akasema, vipi nikikupa wateja wangu watatu wa mwisho, utachukua asilimia 60 na mimi 40, lakini pia utapata gari mpya na nyumba. Kingsley akakubali hilo. Kisha akamshukuru sana madam kwa muda wote ambao amekuwa naye hapa na nini na namna ambavyo alibadilisha maisha yake. Madam V akamtakia kila la heri mchizi kwa maisha yake mapya. King akamletea taarifa mamake na Nene kuwa bosi wake anahamia Australia, kwa hiyo ataacha kazi rasmi na atafanya biashara zake tu kwa sasa, na yupo tayari kwa ajili ya kuoa. Mama akasema, hebu angalia Mungu anavyokubariki. Tangu uanze hiyo kazi umekuwa na baraka nyingi sana, utaendelea kubarikiwa zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Mama ajui kama mwanaye alikuwa anajiuza. Kwa hiyo umempata mwanamke tayari? Ndiyo, nimempata, napaswa nikushukuru wewe hapo. Mimi kivipi yani? King akaomba msaidie kuandaa pepe snail nzuri ambaye yeye ataiandaa kwa ustadi ule ambao kila mara huwa anaandaa. Nene ndo akajua sasa kumbe anayeongelewa hapa ni Kamsi ambaye ni mteja wake. Alifurahi kinoma alivyojua ni yeye. Akasema Kamsi ni mzuri sana na ni mteja wake mzuri mno. Hongera sana brother, siku zote wanawake wazuri wanapata mwanaume mzuri. Kama najiona nikiwa nimebeba mtoto. Baraka nyingi sana zikatolewa pale na bi mkubwa. Kama ambavyo Kingsley aliambiwa na Kamsi, akawa ameleta snail supu hapa. Sikutegemea kabisa kama utakuja, kwa ajili yako nimekuja. Kisha mchizi akaomba kama vipi atoke pamoja. Kamsi akasema muombe siku nyingine wakikutana. Basi bwana mchizi kukata tamaa. Siku nyingine tena Kingsley akamletea pepe supu Kamsi. Ulisema nikuombe tukikutana tena, lakini haukupaswa kufanya hivyo. Mchizi akamwomba tena watoke waende wakale msosi wa jioni. Kamsi akawa amekubali mara hii, akasema saa 1 kamili jioni basi tukutane sehemu ambayo nitakutumia location. Mkeka kwa mchizi umetiki. Noma sana mtu wangu. Muda ulipofika King alifika mapema sana. Kamsi naye akaingia hapa amependeza kinoma. Mwana akaagiza ua lake pale na nini ili ampe bibie, maana aliandaa kitambo tu. King akasema siku ya kwanza na kuona niliona kitu cha thamani sana ndani yako. Nataka tujenge kitu mimi na wewe. Nakupenda sana Kamsi. Nakupenda pia. Wewe ni wa tofauti. Kamsi leo amekuja kutambulishwa nyumbani, lakini ana wasiwasi kinoma, anahisi pengine mama yake King anaweza kumkataa. King akasema hakuna atakayekukataa, wote wanakupenda sana pale. Wakati Nena anamwelekeza mama yake kutumia simu, Kings akaingia na Kamsi. Nena anampenda kinoma Kamsi, kwa hiyo akaomba kama vipi amkumbatie walau kidogo tu, akampiga kumbato la viwango hapa na nini. Mama akamkaribisha Kamsi nyumbani kwao. Kifupi, familia nzima inampenda Kamsi. Hivyo nakumbuka kaka ulivyokuwa unachekacheka kama kichaa, sikujua kama Kamsi ndiyo sababu. Ninafurahia sana umemleta nyumbani. Mwanangu ni mwanaume mzuri sana. Mama yupo sahihi, huyo ni 911 yangu na mimi nitakuwa 911 yako, sawa? Akikuumiza tu naomba nipigie, nitamnyoosha. 911 ni namba ya dharura. Kwa hiyo hata Nene akajitolea kuwa 911, yani sehemu ya msaada. Noma sana hii mtu wangu. Sasa King ikabidi ampeleke chumbani kwake Kamsi. Kwa hiyo nampeleka chumbani. Haya, kwa heli, wanaenda chumbani mama. Wewe na kuhusu nini? Kamsi hakuamini kabisa upendo ambao ameonyeshwa na familia yake Kings. Amekuta upendo tofauti kabisa na vile ambavyo yeye alitarajia. Kamsi akasema sijawahi kumpenda mtu hivi, hata mimi sijawahi kutaka kumlinda mtu kama hivi. Leo Kamsi akamwambia Kingsley kuwa wazazi wake watarejea nchini hivi karibuni. King akasema shida ipo kwa mzee wake, lakini kwa mama yake lazima atampenda tu. Kamsi akasema wazazi wake ni waelewa sana, kwa hiyo haina shida kabisa. Wazazi wake Kamsi wamerejea nchini rasmi. Sasa King alipofika, Kamsi ikabidi aende kumpokea. Mama alipomuona tu Kingsley akashtuka. Kingsley pia naye akashtuka. Hawa ni kama wanafahamiana kwa muda hivi, inawezekana kwenye shughuli zake mchizi amewahi kupita naye huyu eh? He. Wakati wa msosi, mzee akataka ajue mawili matatu kutoka kwa Kingsley. Akasema amesoma business admin kutoka chuo kikuu Lagos. Nilifaulu kwa kiwango cha juu sana. Na familia yako, nipo na dada pamoja na mama yangu. Nimekuwa na walea tangu baba yangu alipofariki. Hiyo ni nzuri sana, familia kwanza. Tuambie unafanya kazi gani? Ah, nafanya vitu vingi, logistics, kuleta na kupeleka vitu nje, lakini pia nimewekeza kwenye mgahawa wa dada yangu. Mzee akaonyesha kufurahishwa sana na upambanaji wa King. Mama haelewi afanye nini hapa. Mpenzi wa mwanaye alikuwa sugar boy wake. Atamwambia nini mwanaye amwelewe? Na alikutana naye vipi? Walikuwa wanafanya nini? Akasema Kamsi hapaswi kabisa kujua hili na atamtafuta Kings waongee. Mama ikabidi amuulize mwanaye mahusiano yake.